Kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na magumu ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo nikikaa machozi kutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu, Mfalme wangu nisaidie. Dunia hii marafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anapoka moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama ulioniwekea Bwana, japo ni maumivu mateso. Natamani kuwa na maisha kama yale, natamani niwe viwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwaibika. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yapo ni machozi, machozi, machozi.
Ndugu yangu mpendwa, nimerudi tena kwa mara nyingine kwa habari ya mpinga Kristo wakati wa dhiki kuu. Nilianza kama utangulizi, sasa saa hii nitaendelea tena na kipengele. Ninaitwa mchungaji na mhubiri au mwinjilisti George Musa. Ninapatikana hapa kusini mwa Tanzania, mkoa ambao unaitwa Mtwara, karibu na boda ya Mozambiki. Ninakukaribisha tena ndugu yangu mpendwa katika kipindi hiki ili ujue nini kinachoenda kutokea. Kama nilivyotambulisha kwenye utangulizi kuhusu mpinga Kristo na siku za mwisho na nini kinachotokea, na hata haya unayaona mambo yanatokea, vitu vya uongo uongo vimetawala sasa hivi, kila maeneo ni uongo uongo tu. Sio tu huko kwenye taasisi au maeneo mbalimbali ya kijamii na maeneo mbalimbali, lakini mpaka hata kwenye taasisi za kidini sasa hivi kumeingia vitu ambavyo ni vya kishetani. Sio zote, lakini kuna baadhi wamegeuza kama ni biashara au ni mambo ambayo ni ya kishetani. Kwa hiyo sasa nitaendelea leo mpinga Kristo katika siku za mwisho au wakati wa dhiki kuu, mpinga Kristo katika wakati wa dhiki kuu. Sasa tutambue mpinga Kristo ni nani? Huyu ni nani hasa? Je, ni mtu wa namna gani? Ni kitu au ni jambo gani? Mpinga Kristo ni mtu kamili kama wewe na mimi, ila atakuwa ameingiwa na shetani. Narudia tena, mpinga Kristo ni mtu kamili, sio roho. Ni yeye ameveshwa roho ya shetani, amemezeshwa roho ya shetani. Shetani atafanya kazi ya kuweka roho yake 100% ndani ya huyo mwanadamu. Sasa kabla sijaendelea, hebu nikuombe ili unielewe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wasikilizaji wangu hawa wakaelewa neno hili ninaloenda kulisema. Roho Mtakatifu ulichambue, uliweke wazi kwa ajili ya faida ya wasikilizaji. Ninaomba neema yako na uweza wako wakati huu tunapoelekea mwishoni. Ninaomba neema na nguvu ya Mungu ishuke juu yangu, iseme na watu wako, unitumie kama spika, kama chombo, ili ninene yale unayotaka niyaseme, katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kwenye utangulizi kwamba huyu ni mwanadamu. Tunaposema mpinga Kristo na nabii wa uongo, hawa ni watu kamili wenye mwili na nyama, yaani wenye mwili huu wa kawaida, huu wa nyama huu, lakini watakuwa wamebeba roho ya shetani 100%. Kwa hiyo atapewa huyu mtu na nguvu na shetani, yaani nguvu ya shetani ataiwekeza ndani ya huyu mwanadamu ili lengo atawale dunia. Na kwa sababu shetani ni roho, haonekani, lakini kipindi hichi atamezesha hiyo roho yake kwa hao wanadamu ili wafanye mapenzi yake. Na lengo hasa wakati huo Atafanikiwa kuwaongoza wafalme wote na marais wote wa dunia. Na kwa sababu baada ya kanisa kunyakuliwa, kama nilivyosema awali, dhiki itaanza. Mapigo ya Mungu, mapigo ya Yesu juu ya dunia itaanza. Ukisoma Ufunuo 6 sura ya 6 hadi 18, dhiki hii nilishaizungumza huko nyuma, itakuwa miaka 7 kwa sababu ya kumwasi Mungu dunia, kwa sababu dunia kumwacha Mungu, kumkataa Mungu na kuruhusu shetani. Kwa hiyo Mungu ataipiga dunia. Sasa kwa sababu wakati huo shetani ataachwa kwa miaka hiyo 7. Kwa hiyo ili afanye kazi vizuri lazima awekeze hizo roho yake kwa wanadamu. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa ajabu huyu mpinga Kristo, huyu mwanadamu huyu anayempinga Yesu. Nguvu, atakuwa na nguvu za ajabu, atakuwa na uwezo wa ajabu wa kiakili na ushawishi mkubwa, kwa sababu atakuwa amepewa uwezo huo na shetani. Hivyo ataushangaza ulimwengu. Unaambiwa atakuwa genius, yani mtu mwenye ufahamu, akili kuliko mwanadamu mwingine yeyote, mwenye nguvu nyingi ya kufanya vitu vikubwa vya ajabu, mwenye ushawishi mkubwa. Na kwa sababu atakuwa na uwezo huo, atawashangaza maraisi na wafalme, watamuona kwamba huyu ni mleta matumaini wakati dunia inapigwa. Na kwa sababu wakati wa dhiki kuu ni kipindi ambacho cha kuadhibiwa ulimwengu, ni wakati wa taabu, wakati wa mateso juu ya wanadamu waliomwacha Mungu, waliomkataa Mungu, waliokataa wokovu, waliomkataa Yesu. Kwa hiyo kipindi cha wakati wa mapigo, yeye ndo ataanza kuwatuliza, na uchumi utakuwa mgumu, mapigo, magonjwa, watu wanakufa hovyo, watu mizoge na zagaa kwa sababu ya yale mapigo. Yeye ataanza kuonyesha kama tumaini, atajifanya kama mkombozi, yani atajifanya kama masihi, lakini masihi feki, masihi sio sahihi, ni masihi wa uongo, kuwaletea watu matumaini, anawaambia tulieni, tutaleta majawabu. Na atakuwa anafanya miujiza na nabii wake wa uongo, watakuwa wanaleta kama matumaini fulani, na watu wa dunia yote kwa sababu ya shida na mateso watamkubali kama mkombozi, na hata watafika mahali pa kumwabudu, kumsujudia mwanadamu. Sasa ukisoma Danieli 8, Danieli anaonyeshwa huyu mtu atakavyokuwa. Kama nilivyosema, ni mtu mwenye akili, mwenye nguvu. Anamuona huyu mpinga Kristo. Danieli 8:23, 24 anamuelezea. Anasema na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali. Ina maana atakuwa na uso mkali, afahamuye mafumbo, yaani atakuwa na akili nyingi za ufahamu ajabu kuliko mwanadamu yote. Unaona, lakini si kwa uwezo wake. Anaambia si kwa uwezo wake mwenyewe. Ina maana atapewa nguvu na shetani, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo yeye apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watakatifu. Ina maana yeye atakuwa na ufahamu, atakuwa na akili na ana uwezo wa kufanya miujiza mikubwa pamoja na nabii wa uongo. Kwa hiyo atakuwa hodari na nguvu nyingi, uwezo mkubwa. Kwa hiyo atawashangaza wafalme, atawashangaza marais, na yule rais au mfalme atakayempinga anahakikisha anaua. Kama ni nchi anahakikisha anaua, pamoja na mapigo ambayo Yesu atakuwa anaipiga dunia. Sasa na yeye atahakikisha yoyote anayempinga na watakatifu. Unaona anasema na watakatifu. Ukumbuke nilishazungumza huko nyuma, lile nusu ya kanisa wazembe waliobaki wataamua kujitetea kuto kukubaliana naye. Na ukumbuke na Wayahudi pia hawatakubaliana naye. Mwanzoni atawatetea, mwanzoni itaonekana kama ni urafiki, lakini atakapofika kipindi atakapoingia hekaluni kupanajisi kwenye hekalu, kujionyesha yeye kama ndio Mungu na aabudiwe, Wayahudi watashtuka, watamkataa. Kwa hiyo hapo ndio ataleta vita. Lakini sio hivyo, na wote ambao wamemkubali Yesu kipindi hicho, maana hawa wataitetea imani, hawatakubali, maana watasoma maandiko. Yaani dini zote, Waislamu wanajua kwamba kumwabudu ni Mungu tu, kwa hiyo hawatamkubali huyu. Unaona, hawatamkubali mpinga Kristo. Na kipindi hicho watu wengi wataokoka, wengi mno watakubali kuchinjwa na yeye, kwa sababu atatumia maaskari wake wa dunia hii, atatumia maaskari na hasa wale sasa wa kigaidi, wale wahalifu, kwa sababu wanataka dini moja, utawala mmoja. Kwa hiyo atatumia hata hawa magaidi. Unaona vikundi vya kigaidi hivi ni maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo. Ndio maana wao wanasema wanataka dini moja, imani moja, utawala mmoja.
Na imani yao wanaamini kuchinja ndio unapata thawabu. Kwa hiyo wakati huo hawa maaskari hao magaidi watapuliziwa pumzi. Kwa hiyo kuchinjwa, mizoga itazagaa kwenye dunia. Hebu fikiria kipindi cha dhiki kuu itakuwa dunia ya namna gani? Kila pande itakuwa ni vilio, kila pande itakuwa imejaa mizoga. Na nitakuonyesha, nitaelezea jinsi hata mitume na manabii walivyoona kipindi hicho cha dhiki kuu. Nitaelezea walivyoona watu walivyouawa. Tutaangalia Ezekieli, Yeremia alivyoona na Isaya, tutachambua huko kote ili ujue kwamba jambo hili mitume na manabii waliliona. Swala la dhiki kuu lilionwa na mitume na manabii. Manabii wote akina Daniel, akina nani walishaona dhiki kuu. Kwa hiyo sio jambo la kupuuzia. Na kwa sababu kanisa halifundishwi, watu hawafundishwi, wanahubiriwa baraka, miujiza. Hatukatai hubiri, lakini lazima uwe katika uwiano, waeleze watu nini kinakuja. Sio tu kuaminisha vitu, lakini huwaambii kwamba kuna nini mbele kinatokea. Na kwa sababu kanisa sasa limefika kwenye baadhi yao upofu, hawaoni, hata baadhi ya watumishi hawahubiri haya, hawaelezi watu nini kinakuja. Na ndio maana ukisoma kwa habari ya manabii waliona dhiki kuu, waliona taabu. Kama Nuhu aliiona gharika, aliambiwa anaangamiza gharika. Na ndio tulichofahamishwa na Mungu, tuwaambie ndugu zetu, tuwaambie rafiki zetu. Na ndio maana ninakuambia hapa, inakuja dhiki kuu, na mtawala mkali ambaye hajali nafsi ya mtu atachinja watu na kuua watu. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa hana huruma na mtu anayempinga. Ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Atapinga kila kitu kinachoitwa Mungu wa kweli, atapinga kila kitu kinachoitwa Yesu. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa amepewa nguvu na shetani. Yeye hatajali mamlaka yoyote ya dunia hii. Atajiweka mahali pa Mungu, yani atachukua nafasi ya Mungu na atatawala wanadamu kwa miaka hiyo 7, na mtu yote asiyetaka kutawaliwa na kufuata sera zake atateswa sana hata mwisho kuuawa. Kwa hiyo atakuwa na uwezo juu ya ufalme, atakuwa na uwezo juu ya tawala, atakuwa na uwezo juu ya marais. Na ndio maana nimekuambia huko nyuma, sasa hivi ni maandalizi. Ndio maana unaona haya mataifa baadhi makubwa yanajitahidi kueleza sera zake, na nyuma yake kuna utawala wa shetani, kuna waabudu shetani, ndio mtandao wao, wanamwandaa huyu, wanamwandaa waabudu shetani. Na ndio maana wanataka kila nchi waingize dini ya shetani, watu waabudu shetani, wafanye mambo ya kishetani, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Hii ni sera ya mpinga Kristo ya kuandaa utawala wake. Na ndio maana nchi zisizokubali, kama nilivyosema, nataka nikuambie, zinazuiwa misaada, zinanyimwa misaada. Na zikinyimwa misaada, wakiona wanakomaa, wanaingiza magaidi waasi katika nchi hizo, ili zisitawalike, mtu ashindwe kutawalika. Mpaka mwisho mtu rais au mfalme ananyosha mikono juu, anasema basi nimekubaliana. Na ndio maana unaona nchi nyingi zingine zina machafuko, zina vita, zina nini, ni kwa sababu maandalizi ya mpinga Kristo ya kutaka dunia iwe kijiji, iwe moja. Lazima utambue hilo kwamba tunakoelekea ni kugumu mno. Hii dunia sio mahali pa kukaa. Usiringie dunia hii. Nataka uishi in balance, uishi katika uwiano. Unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari, unajenga, unafanya nini, lakini nataka nikwambie, ishi kwa kuishi maisha ya maombi, ishi maisha ya kujiepusha na dhambi, ishi maisha ya kutafuta uso wa Mungu, ishi maisha ya kutoa pesa zako kufadhili injili, kufadhili huduma, kwa sababu duniani hapa haya majengo unayoyaona tutaenda kuangalia huko mbele yatabomolewa. Unaona hivi vitu hakutakalika, miundombinu unayoiona hii, tunakoelekea ni kugumu. Sisemi kwamba usijenge, lakini fanya kazi ukijua hapa tuna muda mfupi, dunia inaenda kuharibiwa. Hiyo miaka 7 itakuwa ni kindumbwendumbwe. Yesu ataipiga dunia hii. Hakuna cha mfalme, hakuna cha rais, hakuna cha majeshi yenye nguvu, hakuna nchi zenye nguvu, zenye majeshi mabomu, sijui ya nyuklia, hakuna atakayehimili, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu ataipiga dunia kwa mapigo ambayo hajawahi kutokea. Na ataipiga dunia kwa sababu ya ukaidi na kwa sababu mpinga Kristo atawaaminisha watu. Kwa hiyo Yesu atakachokifanya ni kuipiga dunia. Kwa hiyo mpinga Kristo katika sehemu nyingine ya aya ya Biblia zimemsema kwa lugha ya mafumbo, na jina linalotumika mara nyingi mnyama. Ukisikia mnyama ujue ndio huyo huyo. Ufunuo 13 mstari wa 4 hadi wa 7 inasema wakamsujudu yule joka. Anaposema wakamsujudu yule joka, ukisikia joka ni lugha ya mafumbo, ni shetani mwenyewe. Anasema kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Anaposema alimpa huyo mnyama uwezo wake, ina maana alimpa huyo joka, alimpa huyo mnyama. Mnyama ni mwanadamu huyo anayepinga mambo ya Kristo, hataki mambo ya Yesu. Kwa hiyo atampa uwezo huyu joka, shetani atampa uwezo huyo mwanadamu ambaye ni mpinga Kristo uwezo. Anasema nao wakamsujudu yule mnyama. Yaani wanadamu wote watamsujudu huyo mnyama, watamsujudu mpinga Kristo, watamsujudu huyo mnyama. Anasema wakisema, ni nani afananane na huyo mnyama? Ni nani anayefanana na huyo mnyama? Ni nani anayefanana na mpinga Kristo? Maana ataitwa mfalme wa wafalme wa dunia hii. Unaona, ina maana falme zote, marais wote hawatakuwa na mahali pa kupumulia. Sasa unafikiri ni dunia itakuwa dunia namna gani? Anasema tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Unaona, atakuwa na uwezo mkubwa kwamba mataifa yote, hata unayoona ya majianti, majitu, mataifa yanayotishia kwa nyuklia, hawawezi kupigana na mpinga Kristo kwa sababu atakuwa na uwezo wa kishetani. Anasema naye akapewa kinywa cha kusema maneno makufuru. Unaona, atasema maneno makufuru. Yaani shetani atampa maneno ya kutukana. Anasema akapewa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa tuliona huko nyuma nishaelezea ile miezi 42. Sasa hiyo miezi 42, miaka mitatu ya kwanza na nusu ya kwanza ile. Maana kuna miezi mitatu na nusu, miezi mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo anaposema miezi 48, nilishafafanua hiyo. Miezi 48 ukigawanya kwa mwaka kuna miezi 12. Unaona, miezi 10. Sasa ukigawanya hiyo miezi 48, gawanya mara 12, unapata miaka mitatu na nusu. Hiyo ni hesabu ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo atapewa huyo miaka mitatu na nusu ya kwanza. Anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Unaona, atapewa uwezo na shetani kumtukana Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kulitukana jina lake. Atalitukana sana jina la Yesu na wale wanaomfuata. Kwa hiyo atamkufuru Mungu, atamtukana Mungu, yeye dunia yote atajionyesha kwamba yeye ndio Mungu, ndio mtawala, hakuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na atatukana jina la Yesu kama sasa hivi. Na ndio maana ukiona sasa hivi watu wanatukana jina la Yesu, wana baba yao. Yaani wale usishindane nao, ndani yake kuna roho ya mpinga Kristo. Na ndio maana nikikusomea waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 2 mstari wa 8, anasema mpinga Kristo yuaje? Hata sasa wapo. Ukiona mtu anakashifu, anatukana Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, wala hakuzaliwa, ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo usishindane. Unaona? Usishindane, maana amesema akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Na ndio maana wanayetukana, usishindane na mtu anayetukana Yesu. Yaani ukimwona mtu anatukana na mkashifu Yesu, achana naye, ameshaingiliwa huyo, ni roho ya mpinga Kristo, anasubiri baba yake aje ili atawale naye, na watamuona tu. Wewe kwa nini ubishane na mtu neno la Mungu? Ukiona mtu anakataa Yesu, anampinga Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, ujue baba yake yuko ameingia ndani. Huna haja kulumbana na mtu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili kinafundisha namna gani mtu wa Mungu anavyotakiwa kuwa. Zile zinaitwa nyaraka za kichungaji. Ukitaka uwe na maadili mema mazuri ya kutokubishana na tabia nzuri, soma Timotheo wa kwanza na wa pili na kitabu cha Tito. Hizo ni nyaraka za kichungaji za mausia. Unaona? Kwa hiyo wewe usishindane na mtu ukiona anatukana Yesu sio Mungu, usiumie, kwa sababu yuko baba yake na anamsubiri wakati wa dhiki kuu. Anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha. Ina maana kipindi cha mpinga Kristo atawatafuta wote anayelitia jina la Bwana, wote wote watakaookoka. Maana wakati huo wengi hawatakubali, kama nilivyosema awali, wako wale nusu ya kanisa iliyoachwa, wanawali wapumbavu watano walizembea, hawataki, wanajichanganya. Unajua kuna watu sasa hivi wanajichanganya kanisani. Anaingia kanisani, anafanya uzinzi, ana nyumba ndogo, ana watoto nje, yamkini wengine mpaka anahubiri madhabahuni na wamejificha. Lakini hawatu kwenye bonde unyakuo ndio bonde ya kukata maneno. Watajulikana maaskofu wa kweli, watajulikana wachungaji wa kweli, mitume wa kweli, manabii wa kweli, wainjilisti wa kweli na walimu wa kweli. Yaani tusidanganyane kwa habari ya wokovu. Wewe danganya tu, muda upo utasema.
Muda upo. Kuenda kanisani sio hoja, kuhubiri sio hoja, kutoa sio hoja, kufanya hivyo vitu miujiza sio hoja. Bonde la kukata maneno litakuja. Unaona? Yaani hapa tutajuana kweli, na ndio maana kipindi cha unyakuo ndio bonde la kukata maneno, ndio tutawajua Wakristo wa kweli, watumishi wa kweli. Na ndio maana usikae kwenye kigezo cha utumishi, ujilinde moyo wako. Unafanya huduma sawa, lakini je, moyo wako uko safi? Usije ukaachwa. Na ndio maana tunaomba neema. Mimi hapa ninahubiri, lakini naomba neema nisiachwe. Na ndio maana jitahidi nafsi yangu kumpendeza Mungu, kutafuta uso wake. Sitaki kubaki kwenye dhiki kuu, kwa sababu haya ninayehubiri yatanirudia. Watasema wewe si ulikuwa unatuhubiria, sasa imekuwaje leo umeachwa? Na ndio maana ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie, huyu atakuwa atapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu. Wakati huo itakuwa ni kuwatafuta wote wanaolitia jina la Bwana, ingawa wengi hawatakubali kumsujudia. Kama nilivyosema, usikubali kubaki wakati huo na kugombea sasa hivi, mpokee Yesu, ujazwe Roho Mtakatifu, ili anapokuja Yesu akunyakue, kuliko kipindi hicho kitakuwa ni kibaya. Miaka 7 itakuwa ni mibaya, ni mibaya kwa dunia. Nadhani unakumbuka kwenye kurasa zangu au mahubiri yangu ya kwanza niliyosema watakatifu, kanisa halitapitia dhiki kuu, ila kuna nusu ya kanisa wale wazembe, Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13 nilishakwambia hiyo, wataachwa wakati wa unyakuo kwa sababu ya dhambi na wengine kutokukubali kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa baadhi yao hawatakubali kumsujudia mpinga Kristo, na pia dini mbalimbali, haya madhehebu ya Kikristo, kwa sababu wanamwamini Yesu ingawa anakataa sasa hivi, lakini wengi hawatakubali chapa ya mpinga Kristo. Na wakati huo injili ya neema itakuwa imeisha, lakini injili ya ufalme itahubiriwa, nao hawatakubali kupokea chapa ya mpinga Kristo, watakubali kufa. Pia ndugu zangu Waislamu wengi hawatakubali kumsujudia mpinga Kristo, watakubali kuifia imani, maana kipindi hicho ni umati mkubwa, watu wa kila kabila, taifa na lugha. Wataokoka watu wengi mno, hawatakubali kumsujudia mwanadamu. Na jumlisha na Wayahudi hawatakubali, watamuasi. Pamoja atawasaidia kuwapatanisha na dunia. Kipindi hicho ataingia makubaliano nao, nilishazungumza huko nyuma. Ataingia mapatano nao, atawasaidia kuwaletea amani, dunia itakuwa kama amani. Watawasaidia hekalu kujenga. Wakijenga hekalu katikati ya miaka, mwishoni mwa miaka 3 ya mwanzo, yani katikati ya dhiki kuu, kitakachotokea atataka aingie hekaluni, yeye naye akae pale ili aitwe Mungu, asujudiwe. Sasa Wayahudi watamkatalia, ndipo hapo ataanza kuwatesa sasa, ingawa Mungu atawalinda. Kwa hiyo mpinga Kristo atawaua watakaomfuata Bwana Yesu wakati huo. Hawa sasa ndio wanaitwa wafia dini. Ufunuo 13:7 inasema hivi: tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha. Ina maana atafanya vita na watakatifu wale wa dhiki kuu. Acha kanisa lishanyakuliwa. Sasa hawa walio kwenye dhiki kuu hawatamsujudia yeye, hawatakubali, wanaitwa watakatifu wa dhiki kuu, na tutaenda kuona huko mbele. Ina maana hawa hawatakubali chapa. Watu wengi wa kila kabila na taifa watakuwa ni umati mkubwa watakaookoka. Sasa hawa wasiokubali au kumsujudia kila kabila na kila lugha, atawaua, atawatesa. Ndio umati mkubwa aliouona Yohana. Watu wengi sana wataokoka wakati wa dhiki kuu, na pamoja na mateso, na wengine watauawa kwa ajili ya imani. Hawa ndio wanaitwa wafia dini, wafia imani, kwa sababu wamekataa kipindi hiki cha neema Yesu kuwaokoa na wameachwa. Kwa hiyo watajitetea wenyewe, yaani wenyewe. Wao wamekataa sasa hivi kuokoka. Kama unakataa kuokoka, utajitetea mwenyewe. Yesu atakuwa yuko mbinguni, si tuko mbinguni. Utajitetea mwenyewe, mwili wako mwenyewe, damu yako itamwagika mwenyewe. Maana yeye alimwaga damu msalabani ili akuokoe bila gharama, bila mateso. Wewe unakataa. Kwa hiyo wakati huo utajitetea mwenyewe. Ukubali, kama utakubali chapa, umeenda jehanamu milele, miaka 7 tu. Ukimkubali mpinga Kristo umepotea milele. Ukimkubali mpinga Kristo umepotea milele. Sasa hebu tuangalie hawa watu. Ufunuo 7:9. Baada hayo Yohana anaona, nikaona mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa Na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi, mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Ina maana hawa wote Yohana anawaona watu wa kila taifa na kila kabila, hawa wamechinjwa. Maana ukichinjwa tu roho yako moja kwa moja kule juu, ukifa tu hapa moja kwa moja juu. Kwa hiyo Yohana anaonyesha umati wa watu waliotoka kwenye dhiki kuu, wamechinjwa, wameuawa. Anawaona umati wa kila kabila, kila lugha, kila taifa. Anauliza ni akina nani au mbona siwaelewi? Sasa sikiliza anachoambiwa. Ina maana watu watakao kuwa wanauawa wakati wa dhiki kuu, moja kwa moja watakuwa wanaungana na Yesu moja kwa moja juu. Roho zao zinaenda juu kwa juu. Hata Yohana alipoulizwa wale watu wengi wametoka wapi, watu wamevaa mavazi meupe, alishindwa kujua mpaka alipoambiwa kwamba watu wale anaowaona wengi ni watu waliotoka kwenye dhiki kuu. Ina maana sio kanisa litakalopitia. Ukumbuke hapa ni kanisa limeshanyakuliwa. Hawa walioko ni watu waliobaki duniani, na ndio hapo tunatofautiana doctrine. Naomba uelewe vizuri, fuatilia Biblia vizuri, na haya mambo huwezi ukayajua hivi hivi, pamoja na elimu ya darasani, lakini lazima umruhusu Roho Mtakatifu, la sivyo utafundisha kitu ambacho sicho. Hawa ni watakatifu wa dhiki kuu, na haya mambo baada yatatokea baada ya kanisa. Kwa hiyo Yohana anaonyeshwa, anajibiwa Yohana, Ufunuo 7:14, 13, 14. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Anauliza. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Unaona, anaulizwa Yohana na mzee kwamba unawajua watu hao wanatoka pesa, wajua wewe, mimi sijui. Anajibiwa, anaambiwa na yule mzee ambia hao ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana hilo kundi halitamkubali mpinga Kristo na nabii wa uongo na shetani. Kwa hiyo watauawa. Kwa hiyo anaona umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo kipindi hicho watu wengi wataokoka. Sasa usisubiri wakati huo, kipindi hiki cha neema ni kipindi cha kuokoka. Wakati wa dhiki kuu utakuwa ni wakati wa utatu wa shetani kufanya kazi hapa duniani, yaani shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ufunuo 16:13. Nikaona roho tatu chafu zinazofanana na vyura zinatoka katika kinywa cha yule joka, yaani shetani, na kwa kinywa cha yule mnyama, yaani mpinga Kristo, na kwa kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu, mpinga Kristo na nabii wa uongo atafanya miujiza mikubwa ili kuwaaminisha watu ulimwengu wote, yani kwamba wao ndio suluhisho la matatizo yanayotokea duniani, yaani hali ya uchumi, njaa, magonjwa yanayosababishwa na mapigo ya Mungu, na watadanganywa watadanganywa kwamba wao wana uwezo wa kutoa hiyo. Ukisoma Ufunuo 13:13 hadi 15. Kwa hiyo kipindi hicho cha mapigo, yeye atajifanya kama mkombozi, kama nilivyosema, kuleta kwamba nitaleta suluhisho. Kwa hiyo atawatuliza tuliza watu kwamba msihangaike na mapigo hayo, mimi nitaleta suluhisho. Sasa kitu gani wakati atakifanya mpinga Kristo ambacho nataka nikakimalizia hapa? Kuundwa serikali moja na dini moja. Atakachokifanya shetani mpinga Kristo ni kuhakikisha kwamba miaka hiyo 7 atakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi, kijeshi, kwa sababu majeshi yote atakuwa chini yake. Kwa hiyo nchi zote zitakuwa chini ya mamlaka yake, zitakuwa chini yake. Yeye ataunda serikali moja na ataunda dini moja ya kumwabudu yeye. Kwa ujumla atabadilisha kila kitu hapa duniani. Sasa hivi tuna dini mbalimbali, unaona kama zinaanza kuungana, Waislamu na Wakristo wanaanza kuungana, ni maandalizi yao kwamba haya yote, unaona madhehebu yote ya ulimwengu yanaanza kuungana. Sasa tusibaguane, sisi ni kitu kimoja, sisi ni ndugu moja. Ni mfumo unaandaliwa wa dini moja. Sasa atatumia huo umoja wa sasa hivi kuunganisha dini yake, kwa sababu itakuwa ndio mtawala. Kwa hiyo ataunganisha serikali zote, mataifa yote kuwa kitu kimoja, yeye ndio akiwa mtawala. Alafu ataunganisha dini zote kuwa dini moja. Kwa hiyo atakayejitenga yoyote pembeni ataonekana ni mwasi, au nchi yoyote isiyotaka kufuata utawala wake itaonekana ni mwasi. Ina maana rais au mfalme atashughulikiwa, na kama hata ni dhehebu au dini itashughulikiwa. Kwa hiyo wakati huo yeye ndio atakuwa mtawala wa dini moja tu, dini itakuwa ya Mungu mmoja tu, mpinga Kristo. Na mwishoni ataunganisha, ataonekana kama mwema na watu wataliona kama jambo jema, wataliona kama hili jambo linatoka kwa Mungu. Hata makanisa ya Kipentekoste mengine yaliyosalia wakati huo, waliosalia wala watajiungamanisha humo, watajiona kama, lakini mwishoni atakuja kuwageuka. Na atakachokifanya ili atawale dunia, atatengeneza namba ya uraia, yani ya utambulisho. Wakati wa utawala wake mpinga Kristo, atakachokifanya ni kuhakikisha kila mwanadamu hapa duniani ana namba ya utambulisho itakayomwezesha kuishi na kufanya kazi. Unaona, kutakuwa na namba ya utambulisho. Hiyo namba inaitwa 66. Hiyo namba nitaizungumza huko mbele. Hiyo namba itatengenezwa na wataifidi kwenye mwili wa mwanadamu, yani itawekwa kwenye mwili wa mwanadamu. Nitakuelezea vizuri ili uelewe. Hiyo namba ya utambulisho ili ujulikane kwenye serikali yake, maana ataunda serikali yake. Unaona, namba ya utambulisho itakayomwezesha kufanya kwanza kuishi hapa duniani. Hiyo namba ndio itakayokuwezesha kipindi cha hicho kuishi duniani, kufanya kazi. Bila hiyo namba huwezi kufanya kazi, biashara, kupata huduma za kijamii. Unaona, kama vile huduma za afya, kwenda hospitali, elimu, biashara, kusafiri, kufanya shughuli yoyote ile, yaani shughuli zozote za kijamii, afya, elimu, biashara na vitu vingine. Bila hiyo namba hutaweza. Kama tunavyotumia sasa hivi, bila namba ya kitaifa huwezi kuandikishwa popote. Kulipa maji lazima uwe na kadi, lazima ujulikane. Na ndio maana sasa hivi mfumo unavyoona kwamba kunakuwa na namba ambayo ya kulipia malipo. Sasa wakati itakuwa ni namba moja tu, namba 66 ndio hiyo itakayokuwezesha kupata hizo huduma za kijamii. Kama sasa hivi huwezi kwenda popote bila namba ya kitaifa, huwezi kulipa bila namba. Na hata kama hutakuwa na kitambulisho, kwa mfano kama sasa hivi kitambulisho cha kitaifa ndio namba ambayo inakusaidia wewe kupata huduma za kijamii popote, hospitali, popote pale, kwenye kadi, sijui mabenki, unaulizwa lete namba yako. Na maana hiyo itaondolewa, hizo kadi zote za mataifa zitaondolewa, kutakuwa na kitambulisho kimoja tu, namba 66. Kwa hiyo ina maana kusafiri hutahitaji passport. Kokote utakuwa uko free kwenda kokote, kufanya chochote, nchi yoyote. Hiyo ndio passport yako. Na iwapo kama mtu yote asipokuwa na namba hiyo, hatapata huduma zozote zile, na kwa kipindi hicho atachukuliwa kama ni muhaini, na atachukuliwa hatua kali na mateso, na asipokubaliana naye mwisho atauawa. Na hii itakuwa ni kwa watu wote duniani, wadogo na wakubwa. Kwa hiyo kama hutakuwa nayo hiyo namba, utaonekana wewe ni muhaini wa serikali ya mpinga Kristo, ingawa haitwi mpinga Kristo, ataitwa mfalme wa dunia hii. Unaona, yeye ataonekana wewe ni mwasi. Sasa wewe kwenye jamii kama hapa Mtwara au Tanzania, wewe peke yako, ina maana kipindi hicho watu wengi watauawa, na tutaenda kuangalia huko mbele, wengi watakufa, wengi watakufa kwa mateso, wengi watakimbilia kwenye maandaki chini, watatafutwa. Na kwa sababu hicho kifaa kitakuwa kama ni GPS, nitaelezea huko mbele. Kwa hiyo Ufunuo 16 13 mstari wa 16, usikilize mpinga Kristo haya niliyosema hapo juu. Sikiliza atakachokifanya. Naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama, yaani mpinga Kristo yule, au hesabu ya jina yake. Ina maana atasababisha wadogo kwa wakubwa. Ina maana mpaka watoto watawekewa hizo namba. Sasa ili mpinga Kristo atawale vizuri kwa urahisi, atafanyeje? Hiyo chapa itakuwaje? Hiyo namba. Yeye ili aweze kutawala dunia kama kijiji hii, atatumia mfumo wa kompyuta. Ninaposema mfumo wa kompyuta, unielewe vizuri. Katika maandalizi yake unaweza kushuhudia kwa sasa hivi dunia, unaweza kuona kila kitu kinaingizwa kwenye mfumo wa umeme, electronics. Yaani mfumo upo wazi, yaani lazima uingizwe kwenye mfumo wa umeme. Unaona electronics, unaona kompyuta, mfano upo wazi kwenye mabenki, mashule, simu, mahospitali, maduka, lazima utumie kadi na namba maalum ya malipo. Hayo yote ni maandalizi. Sasa hivi mfumo wa dunia huwezi kulipa bila namba.
Mahospitalini lazima uingize malipo kwenye control number. Ni mfumo wa maandalizi, mabenki, mahospitali, kote nyanja zote sasa hivi ni mfumo wa kuunganisha kwamba lazima watu waingie pesa zao au wao wajulikane mule wanaingiza pesa zao. Haya yote ni maandalizi. Mpinga Kristo bado hajaja, wala namba 66 bado, mpaka kanisa linyakuliwe. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kwamba ni maandalizi, tunaonyesha kwamba tunakoelekea baada ya kanisa kunyakuliwa kila kitu kitabadilika. Sasa hivi ni kadi na namba hizi tunazotumia, lakini itakuwepo namba moja. Kwa hiyo mpinga Kristo akiingia tu kwenye madaraka baada ya kanisa kunyakuliwa, mfumo wa matumizi ya kadi utaondolewa. Unaona, mfumo wa matumizi ya kadi utaondolewa, na kitakachofanyika itabidi watu wapandikizwe kifaa kidogo cha umeme katika mikono au paji ya uso. Unapachikwa hapa au kwenye paji la uso, unaona, ambacho hicho kifaa kitakuwa na mawasiliano katika serikali yake, ambapo huko utaonekana kila kitu. Yaani hicho kifaa hicho nitakizungumza huku chini, kikipandikizwa una taarifa zako, sura yako, taifa lako, umri wako, kazi yako, shughuli yako, picha yako yote utaonekana. Kama ni raia wa Tanzania, kwenye mtandao wake wote, system ya kompyuta utaonekana. Tanzania wako raia milioni 60, kila kijiji, kila mtaa. Maana hicho kifaa unajulikana mtaa gani, sura yako, nyumba yako, kila kitu kitaonekana. Kwa hiyo huu mfumo unaoona sasa hivi utaonekana unakokwenda kila mahali. Ina maana unachokifanya inakuwa kama umefungiwa GPS. Kwa hiyo wanaweza kukutrack popote ulipo, yaani kukufuatilia, hutaweza kukwepa maeneo yoyote. Yaani ina maana hicho kifaa inakuwa kama GPS, wanakutrack, unaonekana kila unakokwenda. Kwa hiyo hutaweza kujificha. Hata ukienda kujificha wapi huko utaonekana, kwa sababu data zako zote zipo na hicho kifaa umepewa. Kwa hiyo unajulikana ukienda benki, ukienda hospitali, ukienda popote. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo kifaa hicho kitamwezesha mpinga Kristo kumrahisishia kuitawala dunia kwa urahisi, kutawala mifumo ya fedha zote. Yeye atajua fedha zinazoingia ngapi na kiasi gani. Na ingawa wakati huo inasemekana kutakuwa na sarafu moja tu, wanadamu kuwekewa katakibanzi. Yaani wanadamu wa utawala huo, hicho kifaa nakielezea katakibanzi. Mpinga Kristo katika kuhakikisha anaitawala dunia kwa urahisi, atalazimisha wanadamu wote wawekewe kifaa cha mawasiliano kinachoitwa katakibanzi au kwa Kiingereza chip. Hicho ni kifaa cha umeme kama laini, ila kitakuwa kama kipande kidogo cha sindano ambacho kitaingizwa katika mkono au paji la uso wako. Kitakuwa na taarifa zako zote kama nilivyosema awali. Ulizaliwa wapi, elimu yako, sura yako, nchi yako, mkoa wako, wilaya yako, mtaa wako. Kwa ujumla hutahitaji kitambulisho au passport kwenda mahali kama benki, hospitali, safari au mahali popote. Kitawekwa kwenye mkono. Hicho katakibanzi ni kifaa kidogo. Sasa hivi ni chip, ni chip. Yaani hii kama unavyotumia line za simu, lakini hicho kitakuwa ni kidogo mno kwa sababu teknolojia imekuwa, na mara nyingi hata matajiri wa dunia wanawekewa hivyo vifaa, watu wenye uwezo ambao wanawajua kwamba utajiri wao unapanda unashuka, na kinaeleza taarifa zake, sura yake, umri wake, alikozaliwa wapi, mtaa gani anakaa, kila kitu kinaonyesha mule, na uwezo wa kifedha unaeleza mule kwamba ana pesa kiasi gani, kama anapanda kila mwaka au anashuka. Kwa hiyo ina maana kila mtu atawekewa hicho, kama utawekewa mkononi kitatumbukizwa hapo au benki. Kwa hiyo ina maana hutahitaji passport, hutahitaji kadi benki kule ukienda wewe inaonyesha tu kinalia chui, basi unapenya benki, una draw pesa unazotaka, kwisha. Na ndio inavyotokea. Na ukisoma huu mfumo utaangalia Ufunuo 13 mstari wa 16 hadi 18. Na kama nilivyosema, matajiri wengi wanatumia hizo chipu kwa huko Ulaya. Sasa hivi ni maandalizi ya kuifanya dunia iwe pamoja, lengo ni wanadamu watawalike katika siku hizi. Sasa fikiria kama watawekewa hicho kifaa kidogo GPS, utakwepa wapi? Na huwezi kununua kwa miaka 7 Kula, kufanya chochote, maendeleo, huwezi kuendesha gari, huwezi kununua maji, huwezi kulipia umeme, huwezi kulipia madukani. Hata dukani kote huko kote lazima utaulizwa namba iko wapi. Itakuwa ni dunia namna gani? Utaishije? Na ndipo hapo wale waaminifu watakubali kuchinjwa, wengine watakimbilia, watajificha huko kwenye mapango, watu watakula miti, watakula vyakula vya ajabu, watakula vitu vya ajabu, maana njaa itakuwa kali. Miaka hiyo 7 itakuwa ni mapigo, ni mapigo, ni mapigo. Nataka nikuambie sasa, nitoe tahadhari kwa ajili yako wewe. Ninapomalizia kipande hiki nitaendelea. Kama itatokea bahati mbaya, askofu mwenzangu, mchungaji mwenzangu, apostle mwenzangu, prophet mwenzangu, mwinjilisti mwenzangu, mshirika mwenzangu, itatokea bahati mbaya umebaki kwa bahati mbaya, nisikilize hili, na hili ni neno la kinabii. Kama itatokea umeachwa kwa bahati mbaya, wenzako tumeondoka, nisikilize, nisikilize, weka umakini. Naomba usikubali kupokea namba ya utambulisho ya mpinga Kristo namba 66, kwa sababu afadhali uteswe, afadhali ufe kwa njaa, afadhali ufe kwa mateso kuliko kupoteza umilele kwa sababu ya miaka 7. Na ujue kabisa kwamba hiyo miaka 7 kama utakubali hiyo chapa, umepotea milele, unaenda jehanamu milele. Umemkataa Mungu, umemkataa Yesu, umemwabudu mwanadamu kwa sababu upate mkate, kwa sababu upate chakula. Nisikilize, usikubali, ukumbuke maneno haya niliyokuwa nimeyasema. Hii klipu izungumze kwako, ingie ndani ya fahamu zako, useme yule mchungaji na mhubiri George Musa alisema nisikubali. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, kama utabaki kwa bahati mbaya, mtu wa Mungu yoyote, kama atakutokea, hata kama we ni mtu wa dini gani, hata kama ni Muislamu, usikubali kupokea namba ya mpinga Kristo. Usikubali. Kubali uteswe, kubali uchinjwe, uishi maisha ya umilele, uende ukatawale na Yesu milele, ukashiriki utawala wa miaka 1000, alafu na umilele udumuo. Kwa nini umpoteze umilele wako kwa miaka 7 eti kwa sababu ya kula, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya umeme, kwa sababu ya maji? Nataka nikuambie, ni neno ambalo Mungu ameniambia niwaambie ndugu zangu ulimwenguni, usikubali kupokea chapa ya mpinga Kristo namba 66. Kama tutakuwa umebaki, umeachwa, usikubali kupokea hiyo namba, kwa sababu utakuwa umepotea milele, unaenda motoni milele. Afadhali uchinjwe, afadhali uteseke, afadhali ukate viungo, afadhali lolote lile litokee, afadhali upoteze uhai wako. Lakini nataka nikuambie, mkubali Yesu Kristo aishi ndani ya maisha yako. Afadhali uitetee, utakuwa mfia dini, utakuwa mfia imani, na utaingia moja kwa moja kwenye utawala wa Yesu Kristo milele. Sasa ufanyeje ili usibaki hapa, ili unyakuliwe? Ni lazima umkubali Yesu katika kipindi hiki cha neema, maana hiki ni kipindi cha neema. Ndio maana tunapiga kelele. Ujumbe huu unakutaka wewe utubu dhambi. Unasema, mchungaji George, mimi sitaki kubaki, nataka niokoke, nataka niokoke. Nisikilize, niko tayari, sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu. Unasema sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu. Unataka kuokoka, nisikilize. Unatakiwa mkubali Yesu kwa kinywa chako na umwamini. Mimi nitakachokuongoza ni sala ya toba. Kama uko tayari hutaki kubaki, nataka nikuongoze sala hii ya toba, ili Yesu anapokuja kunyakua kanisa uwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa.
Waniona kama wale
Sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu,
waogopa kukukosea Mungu,
ninakuja mbele zako. Nimesikia kwamba mpinga Kristo anakuja kutawala dunia baada ya kanisa kunyakuliwa.
yanifanya nikakosa
Sitaki kubaki mimi wakati wa dhiki kuu. Uniepushe wakati wa dhiki kuu na utawala wa mpinga Kristo.
ya moyo
Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Bwana Yesu, nijaze Roho Mtakatifu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
ni Musa
Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
tumishi
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Na kuombea Roho Mtakatifu ashuke juu yako. Baba, naachilia upako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ishuke nguvu ya Roho Mtakatifu, ishuke juu ya dada huyu, ishuke juu ya kaka huyu, ishuke juu ya baba huyu, kwa jina la Yesu. Naachilia upako, naachilia uweza, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke katika jina la Yesu.
Achilia neema na nguvu ya Mungu juu yako. Amen.
Na unisamehe na wewe
Bwana amekusamehe. Kama uko mbali na Mtwara, basi unapopata ujumbe utafuta kanisa la wokovu lolote linalohubiri kwa habari ya toba na msamaha, linalohubiri injili ya kwenda mbinguni, sio injili ya mafanikio tu, injili ya kwenda mbinguni, mahali ambapo panahubiriwa utakatifu.
kuona niwe kiwango
Tafuta hapo, patakusaidia wewe kukuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Namba zangu za simu, kama una maswali, una jambo lolote na maneno yamekugusa, una jambo lolote, basi namba yangu ya simu 0712 999 805, 0712 999 805, na ingine 0789 575 569, 0789 575 569. Na kama unataka kufuatilia mafundisho yangu, unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukiandika Bishop George Musa Preacher utakuta mafundisho haya. Na ukiandika kwenye Facebook, ukiandika Bishop George Musa Preacher utakuta mafundisho haya. Na pia nimekuwa nikifanya kazi ya umisheni au utume kwenye mataifa mbalimbali, kupanda makanisa na kufundisha. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa mshirika mwenza kwa maombi na kutuma chochote ambacho unataka makanisa yafikiwe, watu wafikiwe na injili, tupande makanisa. Pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Kama unataka kupata vitabu mbalimbali, wewe tukawasiliana. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwa mara nyingine. Bwana akupake mafuta, akuinue, jiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu.
ya mnyenyekevu kila
Yuko karibu kurudi, yuko karibu kurudi. Muda wowote tutanyakuliwa.
naweza kwa malipo yake ni kidogo.
Jiandae kwa ajili ya ujio wake. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane mara nyingine.
Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa, kwa sababu ni status. Nami natamani niwe kama hao, nami natamani niwe na magari mazuri, nami natamani niwe na nyumba nzuri, nami natamani kuwa na maisha bora, lakini siwezi kutembea kwenye njia wanayoitembea wengine, wengine, wengine. Mimi nina agano na wewe Baba, nimekubali kuingia gharama, kusacrifice maisha kwa ajili ya kukuona, japo ni mateso, maumivu, machungu kweli yanaumiza, yanachoma, yanaliza. Nisaidie, sione njia nikatumia njia ya nyingine ili nifanikiwe. Hata wasiokoka ndugu zangu wanasema yuko wapi Mungu wako? Hata mke anasema yuko wapi Mungu? Kama yupo amebaki na mkewe. Nitasimama wapi? Vikao gani watanipa niende? Nani atalikumbuka jina langu? Wenye mambo mema wanakumbuka wengine. Yesu nisaidie,